Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka bishara ya kubashiriwa kwamba wewe ni mtu wa peponi ni bishara adhimu, itakuletea furaha karibu na moyo kutoka pahala pake kwa sababu ya furaha. Itakuwaje kama utajua kwamba ndani ya pepo, baada ya kubashiriwa pepo, ndani ya pepo kuna bishara nyingine adhimu kabisa. Atatangaza mtangazaji kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yunadi almunadi, ataita muhitaji, atatangaza mtangazaji na kusema ya ahlal janna. Zingatia, ni wewe ndio ambaye unayeambiwa haya. Je, hautamani? Ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tasahhu fala tasqamu abada, enye watu wa peponi mkae humo mkiwa na afya za daima za milele, kwa hiyo hamtopata maradhi, hamtougua kamwe tena milele. Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada, na mkae hai humo hakuna kifo milele. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada, na mkae humo mkiwa mashababu vijana wa milele, kwa hiyo hakuna kuzeeka kamwe. Wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada, na mkae humo mkiwa mmeneemeka, mmeneemeshwa, mnaogelea katika neema. Kwa hiyo hakuna ubaya, hakuna tabu, hakuna maradhi, hakuna maudhi, hakuna kibaya chochote ambacho kitakachokusibuni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wanudu, na wakatangaziwa, wakaitwa, wakaambiwa, wakabashiriwa, antilkumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malun, hii ndiyo pepo ambayo mliorithishwa. Kwa nini? Kwa sababu ya yale matendo mliokuwa mkiyatenda. Mlikuwa mkifunga, mlikuwa mkisali, mlikuwa mkiwa ni wema na wazazi wenu na watu kwa ujumla. Haya ni matunda ya matendo yenu ambayo mlikuwa mkiyafanya. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi man yadkhulul janna, atakayeingia peponi, kuwa pamoja nao, ifanye kazi pepo. Mpendo mtazamaji, man yadkhulul janna, atakayeingia peponi, yan'amu fala yab'as, atapata neema za daima, kwa hivyo hatopata tabu. Wala tabla thiyabu, wala nguo zake hazitakuwa kuukuu au za zamani. Wala yafna shababu, hata ujana wake hautotoweka, hautomalizika, atakuwa ni kijana wa milele. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mema ili tuipate pepo. Ila Allahi marji'ukum jamia, sisi sote marejeo yetu ni kwa Allah jalla jalaluhu. Sasa je, baada ya bishara zote hizi, bishara kuingizwa peponi, na ndani ya pepo kuna bishara tele, bali mbali na hizi zipo nyingi ambazo zitakuacha uishi katika neema za milele. Hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna maudhi, hakuna malaria, hakuna mbu, hakuna nzi, hakuna yote yale ambayo unayojua hapa duniani. Zingatia, nalifanye kazi, ifanye kazi pepo yako. Pepo ni yako au moto ni wako. Mkono kwa mkono hadi peponi.